Hallelujah. Our Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we want to thank you this morning.
tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu.
You are the one who has given us liberty.
Ni wewe ambaye umetuweka sisi kuwa huru.
You are the one who has given us this platform.
Ni wewe ambaye umetupa hii madhabahu.
We thank you very much for the beauty of today.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo.
And here are your children here dancing, praising you.
Watoto wako hapa wamekusifu, wamecheza kwa ajili yako.
I thank you for their life, oh God.
Tunakushukuru kwa ajili ya hayo.
Even as we go into your word very briefly this morning,
Na neno lako asubuhi ya leo ni fupi sana, lakini Mungu
let your word bless every one of us in the name of Jesus.
bariki kila mmoja aliyepo mahali hapa,
Let there be souls that will be saved.
wala ambao wamefungwa na utumwa ukawakomboe,
Let there be people who will be healed.
lakini pia ukaponye
And your name shall be glorified.
na jina lako litukuzwe.
For we pray in Jesus' mighty name.
Tunaamini katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
I would like us to read the book of John, chapter 1,
Twende tukafungue Injili ya Yohana sura ile ya kwanza
verse 12.
mstari ule wa 12.
John chapter 1, verse 12. Johanna
Yohana, Injili ya Yohana
1, chapter 1, verse 12.
sura ya kwanza mstari ule wa 12.
Says, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 imeandikwa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
As many as received him,
Yaani wote waliompokea yeye,
as many as received him.
wote waliompokea yeye.
The moment you receive him,
Yaani wakati unampokea tu
you are given power to become a son of God.
unapewa nguvu ya kuwa mtoto wa Mungu.
As many,
Yaani pale tu
as many
wote
as received him,
waliompokea yeye
he gave them power.
akawapa nguvu,
He gave them power
akawapa nguvu
to become the son of God.
kuwa watoto wa Mungu.
Even as many as believed on his name.
Na wengi wanaoliamini jina lake.
In other words, if you believe in the name of the Lord Jesus,
Unajua, ukiamini katika jina la Yesu,
you automatically become the son of God.
yaani hapo hapo unakuwa ni mtoto wa Mungu.
The question I'd like us to answer this morning
Swali ambalo unatakiwa kujiuliza,
is, who are you?
wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Let me ask the question.
Ngoja nikuulize swali moja.
Who are you?
Wewe ni nani?
Answer me.
Sebastian Maganga.
Sebastian Magandi.
Maganga.
That is you.
Yes.
Who are you? Giver.
Wewe ni nani?
Mariam. Who are you? Nehema.
Rehema.
Leah. Who are you? Baraka. Who are you? Peter. Who has received him,
Wote waliompokea yeye,
as many as believed on him,
wote waliomwamini yeye,
he or her name becomes a child of God.
mtu huyo anakuwa ni mtoto wa Mungu.
So what God knows about you
Mungu anajua nini kuhusu wewe?
is that you are his child.
Are they hearing me?
Hello?
Do they understand what you are saying?
Yes.
Aha. The moment, okay, now look at this. This is your daughter.
Angalia huyu.
Okay. Come. Come.
Njoo.
Come. Come, little girl. Come. Look at this.
Angalia hii.
Is this one your daughter?
Huyu ni mwanao?
She cannot call this one to her side because she's not her daughter.
Hawezi kumuita kwamba huyu ni binti yake kwa sababu sio mwanawe.
But this one is her daughter.
Lakini huyu ni binti yake.
Why? Because she gave birth to this one.
Kwa nini? Huyu alimzaa huyu.
Let's say this is God.
Tuchukulie huyu ni Mungu.
Is smiling like God.
Yaani anatabasamu kama Mungu.
Now,
Sasa
anybody,
mtu yoyote,
anyone
ya mtu yoyote
who believes in the name of Jesus,
anayeamini kupitia jina la Yesu, mtu huyo
that person is his child.
anakuwa mtoto wake.
Let me repeat myself.
Ngoja nirudie tena.
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
Anybody, you or I,
Mtu yoyote, wewe au mimi,
that believe in him.
anayemwamini.
How many of you here believe in Jesus?
Wangapi hapa waamini kwa jina la Yesu?
One, two. Everybody.
Watu wote.
That means that you are a child of God.
Hii inamaanisha wote.
Who are you?
Wewe ni nani?
Child of God.
Mtoto wa Mungu.
Who are you?
Wewe ni
I'm a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Who are you?
Leo
Tell everybody
waambie watu wote wote
that you are a child of God.
kwamba wewe Wewe ni mtoto wa Mungu.
Come on, sit down. God, let's clap for her. Clap for her. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Thank you. Don't go. You are Jesus. Put your hands together for